Mtoro TV.
A'udhu billahi samiin alim mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa Fatqul Urubi, tatizo la ngiri. Ngiri ni jambo ambalo linalowasumbua watu wengi sana katika afya na miili yao. Tunasema yahaduthu lfatqu lurubia indama yatabarazu lansija, nasema ngiri hutokelezea wakati inapoanza kudhihirika au kutokeza ile ansija katika tumbo la mwanadamu. Mithil juzuu min khilali nuqtat dhaifa fi adalati albatn, kama vile mfano sehemu ya eneo tu katika khilali, yani maeneo miongoni mwa maeneo ya tumbo, tena sehemu ndogo tu ambalo linaweza kuleta shida katika baadhi ya viungo vingine vya tumbo. Wayumkin an yakuna juzuu albariza natij an dhalika mulima, sema inawezekana kabisa ikatokelezea hali hiyo ya ngiri bariza ikawa imejitokeleza, ikawa imetokea, halafu kutokeleza kwake na kuweza kudhihirika hali ya kuwa ikiwa na maumivu katika mwili wa mgonjwa, khasata inda suali au inhinai au rafau jismi athaqil. Sema na mara nyingi hudhihiri zaidi zaidi wakati wa suali, labda mtu ana mafua ile kupenga. Unajua kuna penga kamasi, kuna nguvu ya utumbo ili kupata pumzi ya kusukuma mafua, na hapo ndipo yaani unaifanya izidi sasa yenyewe kudhihirika zaidi, au kama vile chafya, au kama vile tusema kuinama, shughuli zako zikawa za kuinama na kuinuka, yani vitu kama hivyo, au mwili au wewe kuweza kumuinua mtu ambaye ni mzito, au ukawa ukainua kitu kizito, hiyo nayo inaweza ikapelekea kuzidi kudhihiri kwa nini? Kwa ngiri. Yote kwa yote, hii ndiyo namna ya ngiri ilivyo, na ndivyo kwa uchache tu taarifu yake iko hivyo, na dawa yake pia tunayo, namna gani ya kuweza kuitibia ngiri. Dawa yake inaitwa Fatqul Urubia. Naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, nataka kufika ndani ya nyumba ya tiba na dua nije nipate dawa ya Fatqu Urubia, kwa maana ya dawa ya kutibia ngiri katika hali ya namna hiyo. Hii dawa ipo na iko tayari na inakusubiri wewe tu uweze kuja kutibika. Ikhwani, al-arad, zipo dalili za kuweza kumtambua mtu ambaye anasumbuliwa na ngiri, au zipo dalili za kuweza kujitambua kwamba wewe unasumbuliwa na ngiri. Anasema tashmulu alamatu arad alfatq alurubiyya ma yali, yapo mambo ambayo yako sambamba na ngiri na ndiyo mambo ambayo yanaweza kuwa ni dalili mojawapo ya tatizo la ngiri, fatqul urubia. Mfano tukasema dalili ya kwanza intifakhu almintaqat ala ahadi janibi azmi lanna, Sema ni kuvimba sehemu mojawapo miongoni mwa sehemu za pembezoni mwa kinena. Maanake kinena kina hapa sasa, pembezoni mwake ni wapi? Ni huku ambapo inakuwa ni kwenye mapaja, yani mwanzoni mwa mapaja humu ndipo kunapotokelezea kuvimba katika hali ya namna hiyo. Na hudhihiri mara nyingi sana na kuonyesha maumivu yake wakati mtu anaposimama au anapopiga chafya au anapopenga kamasi au wakati anapopata haja ndogo au wakati anapopata haja kubwa, maumivu yake yanakuwa yanadhihiri sana. Lakini dalili ya pili tunasema shuuru biharqat au alam makanu lintifah, sema ni mtu kudhihirikiwa kuhisi harqa, yani hili eneo sasa ambalo ndilo lenye fatqul urubia pamefanya intifakh, panakuwa ni pamoto pamoto, kutagusa pamoto kwelikweli, pamechemka. Au pia panakuwa na maumivu makali, yaani ukipagusa kama vile unapabofya bofya, unasikia maumivu kwelikweli, hali ya namna hiyo. Lakini pia dalili ya pili tatu tunasema alaman au insiaja fi urubiyatika khasatan inda ma tanthani al-amam au inda sual au rafa shay'in muayyan. Sema ni maumivu makali mtu anayapata anapokuwa na tatizo hilo la ngiri, au anapata inziaja fi urubiyatika, au kapata ile inziaja kama nitumie lugha ya kupwita yaani hivyo yani, nadhani mtakuwa mmenielewa nakusudia nini yani, unapasikia pa yani vitu vya namna hiyo, sisi tunasema kupwita. Sasa sijajua lugha nyingine, subhanallah salam, lakini unakuwa unajisikia katika hali ya namna hiyo, hasa hasa unapoinamia kwa mbele unaikuta hiyo hali, au unapopiga chafya, au unapoinua vitu vizito, au unapopiga kamasi na mambo kama hayo. Ama dalili ya nne tunasema shuuru bithaql au as-suhub fi urubiyatika, sema kupatwa kuhisi thaqal, unahisi ili eneo hili kunakuwa na uzito. Na hata mtu mwenye tatizo hilo la ngiri, kama ikitokelezewa sehemu hizi kuwa kumevimba, hata utembeaji wake pia unauona kabisa umebadilika. Kwa mtu anaweza kamuona hivyo kama ni mchunguzi vyema, lakini hata yeye mwenyewe anaweza kajiona kwamba kuna mabadiliko yani usimamaji wake, utembeaji wake, utendaji wake kazi za kawaida, unakuta eneo linampa shida katika hali ya namna hiyo. Lakini pia dalili ya tano tunasema dhufan au dhaghtan fi urubiyatika, eneo hili linakuwa ni dhaifu au unakuta kama nyonga imefunga kabisa yani upate ile dhaghti yake katika hiyo urubia. Na katika baadhi ya zama katika hizi dalili yahaduthu alam wa intifakh haula khisiyatain, katika baadhi ya zama ya tatizo hili la ngiri hutokelezea kuvimba na kuwa na maumivu katika khisiyatain, katika zile korodani mbili, unaanza kusikia na zenyewe zinaanza kuwa na maumivu, unaanza kuona zenyewe zinaanza kuvimba. Sasa hapo sasa pana matofauti kwa mtu na mtu. Yupo ambaye amepatwa na ngiri kwenye korodani zake, unakuta korodani moja imezama ndani kabisa, alafu nyingine iko vizuri. Mwingine yeye anapokuwa na ngiri korodani zake zote zimezama ndani, huku inakuwa ni flat tu. Mwingine naye korodani hazizami ndani, bali ule ume wenyewe ndio unasogea ndani kama karibu. Mwingine naye kama tuna ngiri ndio kwanza ume unazidi kuwa mdogo. Subhanallah. Sasa Kila mmoja ni kwa namna yake ngiri ilivyomkamatilia. Wala Mwenyezi Mungu atulinde, atufanyie wepesi. Lakini pia ile kesi safni pia anaweza ikapelekea kupata kwa busha na hapo mabusha pia wakati mwingine huwa yanatokeleza. Kisa alianza na ngiri ndo akaja katika ugonjwa wa hydrosela au qillatu maia. Ni kwa sababu viungo vya mwanadamu, ndugu zanguni, vina kawaida ya kupokezana maradhi. Kama umeugua ngiri na ikaendelea kukaa kwa muda mrefu, maana yake itasababisha maradhi mengine. Achana na hizi dalili ninaweza kutajia tu hizi tu peke yake, lakini kama tunasema atakuwa na maumivu wakati wa kupata haja ndogo, atakuwa na maumivu wakati wa kupata haja kubwa, maana haja kubwa itakuwa inatoka kwa maumivu. Sasa maanake hapo pia panaweza pakaja kutoka haja kubwa ikishakuwa ni ya maumivu mara kwa mara, maanake itakuzalishia bawasiri. Unaona eh? Ndiyo maungo ya mwanadamu jinsi yalivyo. Fatqul urubia, ngiri hii itaendelea kukaa kwa muda mrefu, itakuja kukuzalishia kitu kinachoitwa qillatu maia, yani hydrocele au busha. Ngiri itakapoendelea kukaa kwa muda mrefu bila kutibika, maanake itaenda kukupelekea ile nini, tihabul barbakh, maumivu ya vijigoroli vidogo vidogo vinavyopatikana nyuma ya korodani, shida ne? Sasa yote haya ndugu yangu, nakwambia kama unahisi una ngiri, jitahidi sana uweze kupata dawa yake. Kwa nini? Kwa sababu eneo la ngiri lina viungo vingi sana hapo eh? Kuna mfumo wa korodani eneo la ngiri, kuna mfumo wa kinena chenyewe eneo la ngiri, kuna mfumo wa kibofu cha haja ndogo eneo la ngiri, kuna mfumo wa tezi dume eneo la ngiri, kuna mfumo wa haja kubwa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba ugonjwa mmoja ukaufanya, sitajitibia bana, sitajitibia bana, na mwisho wa siku ukaja kukuzalishia matatizo kede wa kede eh? Sasa hii mimi nakufikishia inaitwa Fatqul Urubia. Jitibie na Mwenyezi Mungu akutangulie eh. Lakini pia ikumbuke kwamba ngiri hata watoto wadogo wanaweza kuwa nayo pia, yaani isionekane kwamba ngiri ni kwa watu wazima tu, hata watoto wadogo wanaweza wakawa na ngiri pia. Na zipo dalili zake ambazo ningeweza kuzielezea namna gani mtoto mdogo anaweza akawa na ngiri, lakini itosha kueleza kwamba ngiri hata mtoto mdogo anaweza akawa nayo. Lakini pia ikumbuka katika hili jambo la ngiri kuna kitu kinachoitwa awamilul khatira, mambo ambayo ni hatari. Yaani kama hayo mambo unayo, basi achana nayo ili kuepukana usije ukapatwa na ngiri. Na kama hayo mambo haunayo, basi usiyafanye ili usije ukapatwa na ngiri. Na kama hayo mambo unayo, ndio maana una tatizo la ngiri eh. Lakini kitu kingine ieleweke pia kwamba ngiri hata mwanamke anaweza akawa nayo, yaani isije ikaonekana tu kwamba ngiri ni kwa mwanamume pekee. Hapana, hata mwanamke anaweza akawa nayo. Kwa mfano mwanamke mjamzito anapokuwa mjamzito anaweza akawa na dalili, anaweza akapatwa na ngiri katika kipindi chake kile. Lakini pia uzazi nao unaweza ukapelekea ngiri, na hasa uzazi wiladatul mubkira unaita hivyo eh? Uzazi wa mwanzoni mwanzoni, mtoto binti ameanza mambo ya utu uzima akiwa na miaka 12 tu 11 sijui kiri miaka 13 tayari ujauzito huo eh? Mtoto anaenda kumzaa mtoto mwenzake. Hawa watu wa namna hii pia ni mmoja ya watu ambao wamama wanaweza wakakutwa na tatizo la ngiri lakini pia kuna mudhaafat mambo mengineyo yani nayo ambayo yanapelekea tatizo la ngiri. Yote haya ningeweza kueleza, muda hautosheleza. Almuhimu, mimi Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua tumekuja hapa kuja kufikishia Tiba halisi kabisa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, tiba iliyokuwa bora kabisa kwa uwezo wake muumba wa mbingu na ardhi, inaweza kwenda kuondoshea tatizo la ngiri na ukapona. Ikhwani, kumbukwe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katueleza, anasema tadawau ibadullah, anasema tibianeni enyi waja wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Kumbe utaona tiba ni kitu mojawapo katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Edha alikifanya kwa kutibia sahaba zake, edha kaelezea mimea ambayo inaweza ikatibia maradhi katika mwili wa mwanadamu, na mingine pia akaenda mbali zaidi akasema mpaka aliyepewa sumu, yani mtu aliyepewa sumu, yani wa dakika tatu mbili atakufa, akipewa hiyo dawa anapona. Subhanallah. Kwa katika muundo wa namna hiyo, yani usibakie tu kusema tu inshallah mimi nitapona, mimi nitapona ngiri, nitapona ngiri. Ah, jitibie. Hiyo ndio utaratibu wa Uislamu inshallah. Ikhwani, nimalizie kwa kusema sisi nyumba ya tiba na dua tunatibia na tunaombea dua, kwa maana ya kwamba utakapofika ndani ya nyumba ya tiba na dua utatibiwa, utakapofika ndani ya nyumba ya tiba na dua utaombewa dua. Ikumbukwe pia sisi nyumba ya tiba na dua tunatibia, lakini hatuponyeshi. Sisi nyumba ya tiba na dua tunaombea dua, lakini hatujibii dua. Lazima vitu hivi mvitambue. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu tunasema mwenye kuponyesha ni Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah. Sisi tunatibia, mponyeshaji ni Allah. Sisi tunatibia, anasema ashafi huwa Allah. Mponyeshaji ni yeye Mwenyezi Mungu, na moja ya jina lake Mwenyezi Mungu katika majina 99 anaitwa Ashafi, mponyeshaji. Sasa usije nyumba ya tiba na dua kujua kwamba mimi ndio Shafi mwenyewe, sasa ndio mponyeshaji. La hasha, bali mponyeshaji ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sisi tumejitahidi kwa kile alichotufunza Mwenyezi Mungu kwamba mmea huu na mmea huu na mmea huu vikikutana kwa pamoja kwa kiwango fulani, kwa mchanganyo wa kipimo maalum cha kitiba, ukimpatia mtu anapona, anatibika, na Mwenyezi Mungu tumwachie yeye ndio mponyeshaji. Ama dua, sisi tunaomba dua, minna dua wa min Allahi ijaba. Sisi tunaomba dua, lakini kwa Mwenyezi Mungu ndiko kunakotoka majibu. Yaani usije ukasema naomba mnifanyie dua, niombee dua, mashallah tutakuombea, ila usiweke akilini kwamba mimi Sheikh Khamis Suleiman na nyumba ya tiba na dua ndio tutakayoenda kujibia ile dua. La hasha, bali mwenye kujibu ni nani? Mwenyezi Mungu. Na moja majina yake Mwenyezi Mungu katika majina 99 anaitwa Almujibu. Mungu ndiye mwenye kujibu maombi ya watu inshallah. Sasa njoo tumuombe Mwenyezi Mungu kwa pamoja kwa dua ufiilia na dua ukaulia. Dua ya vitendo ndiyo hii hapa. Dua ya maneno ndio ile kuinua mikono na kusema Mwenyezi Mungu tuponye maradhi yetu. Basi inshallah mimi napatikana Dar es Salaam, wewe ulioko mikoani njoo utaweza kupata dawa yako wapi ulipo, nielekeze, naweza kufikishia. Na wewe ambaye ulioko nchi za nje huko, wallahi nipo tayari kusaidia kwa idhini yake Rahmani, dawa itafika, na hata ukitaka dua tutaweza kufanya hivyo. Mwenyezi Mungu anajua yote ya siri na dhahiri, sio kwamba eti wewe ukiwa Ulaya huku kwamba sisi tukikuombea huku eti Mwenyezi Mungu hakujua wewe huko wa Ulaya. La hasha, anakujua vizuri sana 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 tu. Basi inshallah nikuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.